Patron.
Bunge la Mwananchi, nguvu mashinani.
Nguvu mashinani.
Bunge la Wananchi.
Nguvu mashinani.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Jaoko Oburu Odinga kutoka mahali inaitwa Bondo. Lakini hapo Bondo, nani anajua Bondo? Unajua mahali? Tunatoka mahali inaitwa Sakwa. Nani anajua Sakwa? Mfalme, ndugu ya mfalme, si unajua alikuwa anaitwa Sakwa.
Ndio.
Sakwa, mnamjua?
Ndio.
Hata leo tulikuwa kwa mfalme huko, nilikuja kutembea kwa mababu zangu. Na huyo Sakwa aliishi kwetu huko, akatengeneza boma. Sisi, mimi sasa ni Jasakwa. Unasikia?
Ndio.
So Jasakwa alikuja leo kuja kuwatembelea nyinyi babu zangu na ndugu zangu.
Nashukuru sana.
Na mmetupokea.
Tumewapokea.
Nimekuja na marafiki wengi, vile mmeona. Mimi Jaoko ni mshauri wa rais. Mimi ni mshauri kwa maneno ya uchumi. Na sio uchumi tu, ni ile uchumi ya kudumu. Tunataka tukiimarisha uchumi yako hapa, ni kitu ya kudumu leo, kesho na milele. Sustainable livelihood. Sasa leo kwanza nataka nilete rambirambi. Hii rambirambi naleta mara mbili. Kwanza rambirambi kutoka kwa familia yetu ya Jaramogi Oginga Odinga kwenu kwa kupoteza baba. Kwa sababu sisi tunasikia uchungu, lakini sisi tunajua pia nyinyi mnasikia hiyo uchungu zaidi. Na sote sisi ni mayatima ya baba. So poleni sana. Tena ya pili, poleni kwa kupoteza bishop. Najua ulituambia kuna matanga, lakini tunashukuru vile mmechukua wakati mkaja mkatupokea hapa leo. Hisi tumekuja kuwatembelea. Mimi nimekuja kama patron, national patron ya Bunge la Wananchi. Tangu nipewe hii jukumu, ambayo vile ndugu yangu hapa alieleza kuwa ilikuwa jukumu baba alikuwa amepewa kama patron. Wajua historia ya Bunge la Wananchi ni kuwa Bunge la Wananchi ndio ilitembea na baba kwa second liberation, ambao ni political liberation ya nchi ya Kenya. Bunge la Wananchi tukisema, umesikia mnasema wapi, nguvu wapi?
Mashinani.
Na ni nyinyi ndio sauti ya mashinani. Bunge la Wananchi ndio imekuwa sauti ya mnyonge hapa Kenya. Sasa mimi nashukuru Mungu kushikana na nyinyi kwa sababu maneno ya economic empowerment ni kuempower wale wanyonge, wale vijana ambao wako Kenya wote, tuone tumeinuka pamoja. Hiyo ni kazi yangu. Hiyo ni kazi yangu kubwa, kwa sababu when you talk, ukiongea economic empowerment, unaongea about majority ya population. Na majority ya population 75% at least ni vijana. Sasa mimi nimetumwa hapa na rais kwa niaba ya vijana na wengine wenzetu. Sasa leo pia nawaletea salamu kutoka kwa rais wa Kenya ambao ni Dr. William Samoei Ruto. Mmepokea?
Ndio.
Sasa mimi nashukuru president kwa sababu ana support sana haya maneno ambayo anafanya nikitembea kuunganisha vijana, ili kwanza tulinde ile legacy, ile ukumbusho wa baba Raila Amolo Odinga ambayo ilikuwa muungano ya Kenya. Baba aliunganisha Wakenya kila mahali, kila mahali alitembea na hata duniani. Mimi nitakwambia siku ile tulipoteza baba asubuhi saa 10:30 tulikuwa tushapanda ndege tunaenda kuleta baba huko India. Nilikuwa mmoja wale watu. Mungu anichagua niende nilete baba. Haikuwa rahisi kwenda. Sasa baba, sisi tuliongea Monday na baba anasema sasa nimepona, Mimi nitatoka hapa, daktari amesema nisitoke Wednesday, nitoke kama Thursday hivi, na nataka kupitia tu mahali, alafu Sunday niwe niko hapa. Sasa wale walikuwa wanasema nimekufa, wananiua mapema, sasa wataona aibu nikiingia. Sasa kupata ile habari Wednesday, wajua ilitupiga 10-0, si ndio? Na tukaenda kule, lakini maajabu ni hii, tukiwa hata kwa hiyo ndege tunaenda, wengi wa wale watu walikuwa kwa hiyo ndege walikuwa Wahindi wengi sana, hata sijui kama nishaona wengi hivyo mahali pamoja, na wote walikuwa wanaomboleza na sisi kama familia na kama Wakenya, na sio Wakenya tena. Tukifika kule wale walitupokea wanaomboleza, tukirudi wengine tena tofauti wanaomboleza. Sasa baba ni mtu alitembea kwa dunia kila mahali, na wajua kila mahali baba alipendwa, si ati kupendwa tu kama mtu hivi tu, ni kwa sababu yale maneno na vitendo vyake, ile mapendo alikuwa nayo na wananchi na nyinyi vijana. Mimi nimefurahi sana hii bunge, ingawa mmeniambia mmeanza mwaka uliopita, si mwaka huu Septemba.
Mwaka huu. Mwezi wa 9.
Nimeona uongozi kwanza hapa ni ya vijana. Like, na ni ya vijana na vijana ambao mmejipanga vizuri sana, kwa sababu bado sijaona ofisi ya bunge Kenya hii mpaka leo nimefika kwa hii ofisi yenu ya Kakamega. So pongezi, pongezi sana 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 sana. Mimi nimekuja niwahakikishie kuwa kama patron wenu, na nimeongea mahali kila mahali nimeenda, nimesema kuna agreement ambayo tunatengeneza ni MOU. Mimi na MOU na bodaboda, MOU ya empowerment, kuhakikisha kuwa bodaboda imeinuka na kuinuka zaidi. Bodaboda imekuwa formal, wamekuwa na SACCOs kila mahali, kwa sababu hiyo SACCO ndio mahali sasa mnaungana na kwa maneno ya uchumi, kwa maneno ya kuna nini, serikali ina pesa nyingi ambayo itakana isaidie vijana kuimarisha maneno ya biashara na hata mahali maneno za kazi. Mimi tumetembea na team tunatembea naye kwa ofisi yangu sasa, ambao tunaangalia kazi kila mahali, iwe kwa kampuni hapa, iwe kwa kampuni nje, yote tunaangalia, kwa sababu pia tumepata kuna makampuni kama nyingine tupata Poland, hawa watu wanalipa karibu 300,000 bana, ukigeuza ile currency. Sasa nasema sasa hiyo mbona ni saa zingine unajua unafukuzana na kazi zingine ndogo hapa na hii nyingine, mtu ananiuliza nilete watu 900 atawalipa hivyo, mbona tusifanye? Na anataka form 4 certificate tu, na tushahakikisha kuwa ni kazi ya halali. Sasa sisi tunatembea na maneno kama hayo, tunatembea na maneno ya najua sijui hapa kwetu hapa watu wangapi hapa washa apply for youth fund na wakapata women fund, Uwezo yote.
Hustler Fund, Hustler Fund, Hustler Fund.
Sasa Hustler, Nyota, mkapata? Okay. So kuna maendeleo kidogo, lakini tunataka zaidi. Sasa hizo zingine pia, hiyo pesa iko mwaka kwenda mwaka rudi iko, na tusipo apply na kuipata sinarudi tu. Sasa kazi yangu pia itakuwa tunakuja tunaleta ofisa hapa, kama ni kuketi hapa na meza, tunahakikisha watu wameapply na tunahakikisha kuwa hiyo pesa imerudi, kwa sababu tunaleta hiyo, I mean, mmepata, sababu tunaleta hiyo connection sasa. Sisi, mimi ofisi yangu ya advisory ya economic empowerment ni kuwaleta kwa meza sasa, mahali tunaweza ongea na serikali, na hii ni serikali ya broad base. Baba ametuacha kwa serikali ya nini? Broad base.
Broad base.
Broad base ni serikali ya inclusivity. Hakuna Mkenya anawachwa nje. Hakuna Mkenya rais anataka awache wapi? Nje.
Nje.
Sasa sisi sote tuungane pamoja, tuhakikishe kuwa tumefanya kazi ile ambayo itainua mwananchi wa Kenya, na tuungane pamoja, tuwe kitu kimoja. Kitu na kuomba tena rais, umesikia nini? Kuna dada ambao tumetembea naye, sijui alienda wapi, ametoka ile bunge ya Siaya, tulikuwa huko jana, akaomba tafadhali, ukija Kakamega msiniwache nyuma.
Ndio.
Na amekuja hapa na ameongea tukiwa kwa ofisi, tumepitia hapo tuka sign ile kitabu ya wageni.
Ile maneno tulisema kubwa sana Siaya ni bunge la wananchi Kenya nzima. Lazima tupate vile tunaungana, ndio tunakuwa na nguvu zaidi, si ndio?
Ndio.
Ile nguvu mashinani, tuwe na nguvu zaidi. Hata mimi kwengine saa zingine nasema bunge power. Power ya bunge itakuja kitokea hiyo maneno ya kuinuka kwa uchumi yetu. Sasa sitaki kusema mengi zaidi ya hapo. Nataka tu niwashukuru sana na nishukuru Mungu kwa hii nafasi ya kuja hapa leo, kuwa pamoja hapa, kuongea pamoja haya maneno mmesema mazuri. Rezo sasa tuanze tu kufanya kazi, tunatembea pamoja, tuone vile matunda ambayo kwa hii muda mfupi ambao tuko nayo, tuone vile matunda itakuja na kila mtu afurahi.
Kabisa.
Tusirudi nyuma. Sasa kitu nitaomba pia, nafikiri labda kunaweza kuwa na mtu mmoja mbili, unaweza patia nafasi.
Ndio.
Naona kama ndugu pale anainua mkono, tusije tukaenda alafu anasema ha, labda hata mrembo pale unajua tumedance warembo.
Huyo ndio. Kabisa.
Sasa mkiwacha niende peke yangu, mkiwacha niende peke yangu, lakini nimefurahi sana. Mungu awabariki. Nilisikia maneno ya women rep, ulisema lazima nikae ni dance.
Mm.
Haya, asanteni sana. Bunge la Wananchi, Bunge la Wananchi, asanteni sana.
Nguvu mashinani. Nguvu mashinani. Asante. Naona mheshimiwa, kuna hawa ni watu wa media, labda wanaweza kuwa na swali.
Okay,
Asante sana kiongozi wa bunge kwako. Naitwa Joshua Wafula na Maika Media.
asante,
Mbona unafanya kazi nzuri ya kuchambo na pia viongozi hususan sana vijana waingie uongozini. Sijui ni mikakati ipi ambayo umeweka ili mradi unajua vijana sasa hivi wako na ari ya kuingia uongozini. Kama patron wa vijana, mikakati ipi ambayo umepanga kwamba vijana pia wanaonekana uongozini? Alafu swali la pili na la mwisho, kama wengi wetu tunavyoelewa, chama cha ODM kimebaki yatima kwa sababu tulipoteza baba. Mungu aizidi kuilaza roho yake mahali pema peponi. Ila sijui kauli yako kwa uongozi wa sasa ni upi, now that your father is now like the party leader of that chama. Neno lako tu katika uongozi wa sasa ni lipi?
asante, asante sana. Hata nilikuwa nimesahau hiyo maneno ya uongozi ya vijana. Mimi tangu mwaka wa 2007 nilirudi, nilikuwa nimeenda nje kidogo fanya, nikasoma mahali na nikafanya pia biashara nje ya Kenya kidogo. Lakini hao wazee waliniambia rudi ili tuungane pamoja na vijana tuhakikishe kuwa maneno ya uchumi ya vijana imeinuka. Hiyo ilikuwa 2007. Ati baba ilikuwa tu, aliongea na mimi 2003, 2007 baba alikuwa anasimama president. Lakini unajua vile maneno yalienda. Na ikaenda hivyo 13, 17 mpaka 22. So lakini hii maneno ya economic empowerment ilikuwa mwanzo wake ilikuwa ile ni ugatuzi. Tukipata ile katiba mpya 2010, economic empowerment ilianza hapo 2013 tukiendelea mbele. Lakini ubaya ni kuwa ile inaitwaje? Political emancipation ilikuwa bado inaendelea mbele. Ilikuwa iishe na baba akiwa president by end of 2007. Sasa sisi sahii baba ametuweka hapa, we are in 2025, tuko kwa hii broad based. Na the broad based is supposed to be a continuation sasa ya economic empowerment. Sisi kama bunge sasa, sisi ndio tuwe backbone ya the third and final liberation ya nchi hii ambao ni economic liberation.
Liberation.
Ni nini? Economic nini? Liberation.
Liberation.
Sasa kwa kujiinua hivi tukiwa hapa pamoja, kitu ambayo nimefanya mimi ambao hata wale tumefanya pamoja nao tangu hiyo 2007 ni kusaidia kumenta na kushikana mkono na viongozi ambao tunatembea nao vijana wakaingia mpaka wakaingia bunge. Hata Mheshimiwa Joho mwenyewe anaweza kuambia tulikuwa tumeshikana na yeye 207, ilikuwa 2013 akiingia governor. Huyu nani tena tumetembea na watu wengi. Wacha siwezi kukumbuka, but that's a good example. Sasa mimi sina shida ya kushikana mkono na vijana tuhakikishe kuwa uongozi ya vijana imeingia. Nimesikia hapa bunge tena, hii bunge nimesikia sana vijana wengi wanataka kuingia uongozi, na tena na encourage sana, tafadhali tushikane, tutahakikisha kuwa umeingia.
Sasa kwa ODM, baba yangu sasa ni Mungu alimchagua, kwa sababu hata sisi hatukujua. Unajua baba alikuwa amechukuliwa leo na nafikiri kesho yake ama then Friday wakamchagua kama party leader. Lakini hiyo ilikuwa maagizo ya Mungu kwa sababu ilileta stability kwa party. Na hata wale watu ambao walikuwa na wanataka kutoroka toroka ama wametengwa kando, wakaja wameshikana pamoja na nini SG Sifuna, sasa wanafanya pamoja. Babu Owino ingawa alikuwa na vishawishi hapa na pale, but tunafanya pamoja. Sasa hii party ya ODM, kitu ambao mzee ametuhakikishia kuwa safari hii anataka vijana pia waingie ndani, kwa sababu nominations na elections zote zitakuwa free and fair. Yule mtu amechaguliwa na wananchi, huyu ndio yule mtu ambao ataenda mbele. Sasa unaona hata chama hii, for wale ambao ni members, muona hii ni chama kubwa sana ambayo inapendwa na kila mtu. Hata uliona juzi juzi tukicelebrate 20th anniversary, hata president alikuja kwa hiyo celebration. Sasa mimi najua ile hope kubwa na ile legacy pia kubwa ambao baba ametuachia ambayo ni devolution, but pia sasa ile another legacy kubwa zaidi pia ni hii ODM. Sasa wale ambao mnaweza kuingia ndani, kuja tuingie tutembee pamoja katika nini chama cha ODM. Asante.
Asante sana patron. Niruhusu tu nikaribishe wanabunge wawili. Akedias, tafadhali kuja sema neno kwa dakika moja, kisha Dan utakuwa na kitu ya kusema. Sawa. Karibu.
Bunge hoye.
Hoye.
Bunge hoye.
Hoye.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Jaoko Oburu Odinga kwa sababu ni vigumu sana mheshimiwa kukuambia atafika na afike. Tumekungoja kutoka asubuhi na nashukuru kuwa umefika. Jambo la kwanza, jinsi tulivyo hapa na natumai kuwa ni vijana wote, kina mama na wazee, na tunataka kuhakikishia kuwa umesema uko kwenye broad based, hauko peke yako. Hii timu yote iko ndani ya broad based.
Asante.
Kwa hivyo na tunaelewa kazi yako bado inafaa kuendelea after 2027. Kwa hivyo vijana wote ambao unaona hapa tukiwapanga vizuri wabaki kwenye serikali na ile economic empowerment na ile pia livelihood sustainability. Najua kuwa mambo mengine tutakuwa tunaongea 2032. Na tumeona kuna shida kidogo hapo kwenye chama ODM. 2032 najua utakuwa umefika miaka ya kuchukua chama. Kwa hivyo kwa sasa tulia, lakini 2032 mambo ikuwe salama. Ndivyo utakaporudi hapo 2032 tutakuwa tunaongea sasa na rais mwenyewe, sivyo?
Asante.
Au mnasemaje wanabunge?
Ndio hiyo.
Au mnataka baki tu hapa kwenye patron wa youth na baki hapa? Si aingie sasa, aingie hapo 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 juu.
Ndio.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, umetoka kwenye ofisi ya rais na utakaporudi kule, tungeomba sana umweleze rais kuwa jinsi umekuja kwenye bunge hili ukatupata hapa, na hizi kamera zote sasa zinafikisha information kila mahali. These are more than 100 subscribers each. Amaica, Shiracko Media, wote hapa. Hata yachukue nafasi atakapokuja Kakamega tena wakati mwingine, asimame chini ya mnara wa nani? Masinde Muliro hapo juu. Kwa sababu serikali inajengwa pamoja na najua kwa sababu tuko kwenye serikali moja mambo itafanyika vizuri. Jambo la mwisho, wanabunge wenzangu, kiongozi anapokuja nyumbani lazima watu wafurahie kidogo, sivyo? Sasa msikae hivi hivi tu na kuna kiongozi hapa, mnafaa kuhurumisha hurumisha kweli. Sasa si unajua makofi si haikwangi ya bure kiongozi. Sasa makofi imepigwa na najua wanabunge wanaelewa. Kwa sababu hao ni vijana wamechukua nafasi yao wakakuja hapa kukusikiza, na information itatoka hapa itawafikishia wengi. Asante sana na karibu Kakamega tena. Asante.
Asante sana.
Okay.
Waswali?
Oh, kuna swali kwa media?
Faith Shikanga is my name from Amaica Media. Now, since Bunge la Mwananchi, it's all about the true voice of majorly the youth people. I would just want to know maybe what measures have you put in place? Because at times most of the residents and vijanas, they feel like the actual ideologies are not actually represented by those representatives. How will you ensure to get the actual true voice of the person on ground?
Asante. Sasa I want to go bring the ball Back to us. Hii Kenya ni yetu sote. Sawa? Kucha maneno ya governance tunaongelea. The type of leadership ambayo tunayo. Mara nyingi tumekuwa na shida. Sisi mtu anakuja ananiletea kamia na naenda kwa debe napiga kura kama amenifuata kule anaangalia. Sasa nikikula mia yako, kwani ni lazima nikupigie kura na najua hutanisaidia? Sasa naomba mandugu na madada, safari hii tuwe na mlengo tofauti. Watu watakuja kweli na wanajitayarisha hata sahihi. Kila mahali watu wanajitayarishia siasa. Unatafuta pesa vile unavijua. Alafu utakuja sasa, oh, unarusha kila mahali. Unaona nini? Tukiongea, mimi nimekuja naongea maneno ya economic empowerment. Ningekuja nimebeba sijui bunda na kuibia alafu naja na kupatia hapa. Utapenda hiyo kweli? Naiba kuku yako ndio nakuja na kupikia alafu na kugawia. Lazima tujipange. Tujipange tuhakikishe kuwa uongozi ambao tumepata prezo. Na hii ni kitu tufundishane sasa kwa bunge.
Ndio.
Tuanze hiyo mrengo pia, tuongee maneno ya governance. Kwa sababu maneno ya governance inatumiza sana. Tunachagua tu mtu kwa sababu amekuja hata last minute, amerusha rusha pesa kila mahali, unasikia kesho yeye ni kiongozi. Sasa hiyo kama patron, nataka hiyo pia iwe part of ile kitu tunafanya pamoja. Tukiangalia, na of course mimi nimefurahi vile hiyo sauti yenu ya mashinani inafanya kila mtu anakuwa on toes na kuwa accountable. Na tunashukuru, tutaendelea kuongea pamoja. Nilisikia mmeongea kuna saa zingine vile bunge hapa mnasukumwa hapa na pale. Tutakuwa pamoja sasa kama patron wenu. Kazi yangu ni kwenda kuongea na wale watu wanakimbiza ili tuhakikishe kuwa mna ile sauti yenu inasikika vizuri. Kwa sababu hakuna hapa vile mimi nimekuja nimeona watu wazuri wote. Na hakuna mtu amekuja hapa kuharibia mwenzake ama kuharibu maneno ya amani katika kaunti yetu ya Kakamega. Ambayo inaongelewa ni inaongelewa tu ili mtengeneze Kenya na iwe kitu kizuri na iwe kitu ambayo imeungana, si ndio?
Ndio.
Asanteni.
Okay, asante. Nitaomba Bishop wetu akuje atufungie kwa maombi tafadhali.
Okay. Asante. Wacha tuombe. Baba Mtakatifu wa mbinguni, tunasema ni asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Umetuzungumzia, tumejadiliana, tumekubaliana vile jinsi tutatembea. Asante kiongozi Mheshimiwa Jaoko ambaye anaendesha kipindi hiki yakaunganisha wana youth. Wanarika wakiwa pamoja, Mungu ni baraka kwako. Ni idadi wengi, lakini nakuomba muongeze maarifa na hekima ili anapozungumza neno ipate kuingia katika fikira zetu. Mabadiliko ambaye amezungumzia, Mungu tunakuomba utume Roho yako Mtakatifu kutia msingi na kutia majira kati ya maisha yetu. Asante kwa wakati huu wanabunge wa Kakamega. Mungu, wanaposanyika hapo wakitawanyika siku wa leo, wapate kuongezeka, wapate kusiliana na wengine ambaye wako karibu. Mungu upate kuongoza katika wakati huu, ongoza kaunti hii, ongoza serikali.